Hii ni K News habari.
Nimesikia kwamba mzee Wasira ana umri wa miaka 80 mwaka huu. Alianza siasa mimi na miaka 2. Leo mimi na miaka 50 na nimetimiza miaka 57 juzi. Mzee Wasira bado yumo tu. Yumo tu. Alikuwemo miaka ya chama kimoja tangu zama za Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere akaondoka, yumo Wasira yumo. Akaja mzee Mwinyi, kamaliza miaka 10 akaondoka, Wasira yumo. Akaondoka Mwinyi, akaja marehemu Mkapa, kamaliza miaka 10, Wasira yumo tu. Ameondoka Mkapa, amekuja Kikwete, miaka 10, Wasira yumo tu. Na Magufuli amemwacha, yumo tu. Sasa yuko na Samia. Mzee wa miaka 80 ambaye amekuwa kwenye siasa tangu mimi na miaka 2, ana kipi kipya cha mimi kufanya mdahalo naye? Ili iweje? Ili atuambie nini ambacho hatujakisikia kwa hii miaka zaidi ya 55 ya yeye kuwa yumo tu. Kwa hiyo kamwambie anapaswa awe analea vitukuu, asipotezee watu muda wao. Ni mwanasiasa wa juzi, sio wa leo wala wa kesho. Hilo moja. La pili, tulizungumza na mzee Kinana, mtangulizi wake kwenye nafasi ya makamu wa rais. Tulizungumza kwa takriban mwaka mzima juu ya matatizo haya tunayoyazungumzia. Alafu bosi mwenye mamlaka ya kuwezesha mambo yatokee akakataa. Mwenye uwezo wa kufanya mambo yatokee sio Stephen Wasira, kama ambavyo haikuwa kwa Abdulrahman Kinana. Mwenye uwezo wa kufanya mambo yatokee tunayotaka yafanyike nchi hii ni Samia Suluhu Hassan. Huyo ndiye ambaye tutakutana naye mitaani na majukwaani.
Bob Marley kwenye wimbo wake wa Rat Race anasema, in abundance of water a fool is thirsty. Katikati ya wingi wa maji mjinga na kiu. Ndiyo Tanzania. Katikati ya utajiri watu maskini. Na watu wetu ni maskini, umaskini wa kutengeneza. Ndio maana huyu Wasira, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni distractor. Wamemweka Wasira azungumze. Tuache kumshughulikia bosi wao wa Kizimkazi, tuhangaike na Wasira. Sisi hatuna muda huo, tunashughulika na Kizimkazi. Hatuna muda na wewe Wasira. Kwa sababu huyu ni mzee, amekuwa madarakani zaidi ya miaka 60. Ana miaka 86. Kwa hata mnaomuona analala, mnasema Wasira analala, mnamuonea. Ni umri. Anapaswa kulala tu, ni haki yake kulala. Kwa Wasira hata umweke kwenye spika humo ndani, atasinzia kwa umri wake, atasinzia hapo kelele. Kwa sababu umri umekataa. Uongo kweli? Umri umefika. Ni dakika. Kwa na matatizo. Na kwa sababu tuna matatizo, hatima ya kuondoa matatizo iko mikononi mwetu wananchi. Sisi, mimi na mwingine na mwingine, hatima ya kubadilisha maisha yetu iko mikononi mwetu. Kama wewe ulikuwa maskini, una uwezo wa kuamua mtoto wako maskini Au ubadilishe maisha yake aje arithi nchi itakayompa elimu. Fikiria hivi, tuna nchi inayotoa Tanzanite peke yake duniani. Tanzanite imeajiri Wahindi kwenye soko India, watu zaidi ya milioni 2 wanaofanya kazi zinazotokana na Tanzanite, kwenye lapidaries, kwenye selling na kila kitu, watu milioni 2. Tanzania nzima watumishi wote wa serikali kuanzia walimu mpaka askari wako 500,000. Tanzanite peke yake ya kwetu inaajiri watu milioni 2 India. Na ndiyo maana anatoka Wasira leo, baada ya miaka 3 tena mwingine anamwona Wasira anamrudisha, kwa sababu CCM chama kimechoka, kinafanya recycling. Sio kama recycling ni kama tumeona watu wanaokota makopo haya wanauza, si ndio? Yale makopo yanaenda yanayeyushwa, yanatengenezwa tena kuwa makopo. Sasa huwezi kutegemea umeokota chupa likayeyushwa litengeneze chuma, litatoa kopo jenzake vile vile. Kwa hiyo unapomrudisha Wasira utegemea akili tofauti, wakati Wasira labda hivi. Mnanielewa vizuri ndugu zangu? Kitatoka kitu kile kile. Tunaelewana vizuri? Yaani recycling inarudisha kitu kile kile. Huwezi kufanya recycling ya chuma ukategemea kupata mpira hapo. Utapata chuma.
Hii ni K News habari.